As a woman, kuwa mdem, kukua kwa ghetto, challenges?
Challenges ziko, challenges ni mob juu enye tuko ghetto. Sahii hata mwanaume anakuuliza jina ghetto, una expect ni nani wa maana?
Fanya hiyo kazi for how long?
Karibu 4 years. At least nilipe nyumba za wenyewe. Unajua hii nyumba za huku ni tia wanaume wako huku ni venye wavangi pumps. Vituko, wanaume wana vituko huku. Kwanza upate mtu amekupea thao, ni kama amebuy kila kitu kwa maisha yako.
Ni noma. Thao.
Atakuhangaisha.
Atakufuruga.
Yes, because amekulipa uko hapo utii, amalizane na wewe urudi home.
Aende zake.
Yes, huwezi vumilia, tuache kudanganyana. Kama hujai witness mtu ambaye ako na syphilis, mama enda hosi sana.
Enyewe sijai.
At least naweza
Wa channel ya DJ Sonia Msasa, hope uko sawa. Me I'm good na ũrĩa ngwĩrire from the previous video ndĩ Dandora na on set I have a beautiful woman, black beauty woman, dark dark dark, ile rangi tunaambiagwa, and nataka tushare na yeye life ya ghetto as a girl, as a woman. So karibu sana, na ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũrerorera channel-inĩ ama hii video, kindly subscribe on my YouTube channel, gakengere karĩa ke harĩa rũgongo kahihinye in any day naeka video mpya ũgakorwo wĩ wa mbere kuona. So karibu sana. Hi girl, how are you?
I'm fine, thank
Mugire umuthi leo mumesema niishi huku.
you. Inakubalika. Asante pia wewe kufika huku.
Hey, me I like your skin.
Thank you.
Hey, hebu salimia watu wangu pale.
Saseni. Yeah.
Waambie majina yako.
Mi naitwa Rebecca Achieng.
Rebecca.
Yes. Mi ni mkaaji wa huku Dando. Nimefurahi sana kukuona kama pia unafanya kazi fiti hivi. Na appreciate it.
Asante.
At least unatufikia, unatupea courage pia to move on, we can speak ourselves.
Yeah.
Juu yenyewe the truth iko.
Now, the truth iko. As a woman, kuwa mdem, kukua kwa ghetto, challenges?
Challenges ziko, challenges ni mob juu enye tuko ghetto. Sahii hata mwanaume anakuuliza jina ghetto, una expect ni nani wa maana? Yes.
Ni yale tu.
Yes, juu mko level moja. Mko ghetto nyi wote, hamna kazi na lazima maisha iendelee. Sasa unapata kama si ni mademu, mama unakatiwa na mtu anapata job, anakaa for almost 3 months, 4 months hana job. Na saa hizo ni mtu ume trust at least mu move on na yeye na maisha inakuwa ni challenge. Na saa hizo saa zingine mko na watoto. Unaona hizo vitu watu wanapitia, unapata inabidi ufanye vitu hazifai, umeelewa?
Kama gani, vitu gani hizo?
Kama dem sasa unapata mtu kama mimi upate ameenda sasa job anaweza fanya ni kujiuza. At least uende town, unaweza meet another people. Na hata kama umeandikwa job mahali, bora ushasikika. By the way, shida hii inasemekana Dandora, watu wa Dandora, ukianza uende utafute kazi useme wewe unatoka Dandora, wewe ni mwizi obvious.
Hutapewa kazi.
Utapewaje kazi?
So heri ukanyangie kwenye umetoka.
Yes. People judge us vibaya sana.
Vibaya.
So, challenges kama hizo ndo zinafanya tuna give up na life, unapata tunatumia drugs. Unajua kama una job, yes, na umeingilia kwa drugs, unajua huwezi kuwa na ile courage, wacha.
Uko idle. Ushajipata in that situation ya kutumia drugs?
Yes, juu kuna job zingine mama huwezi fanya na kichwa kavu.
Ushafanya hizo job?
Yes, hiyo ni job nishafanya, na pale huwezi enda kufanya hizo job kama uko sober.
Ukuwa sober. Lazima ujidunge.
Lazima ukunywe pombe, vute bangi, ukule muguka, uvute sigara. Unaona vitu kaa hizo ndo at least unaweza face life.
Uko maclient wako wengi walikuwa wagani?
Mabwana za watu.
But sasa huko class imechange, si wenye tuko nao ghetto.
Yes, ghetto at least. Unajua ukienda kwa bar utapatana hata na daktari, unaweza patana na mtu wa maana, hata mapolisi, mtu at least ako na salary.
Ushaipatana na mtu anakujenga vizuri, unaona yenyewe hii job sifanyi tena?
Hiyo ni ngumu. Kenya hii yetu ni vipindi. Hii Kenya nani akujenge?
Vipindi? Hakuna.
Si uonge tu kwa kweli, hata wewe ni dem sahi. Mwanamume mgani ashai kukwambia shika hii ufanyie kitu? Hii tuko Kenya.
Saa nyi wanaume mnajiwatch, si mkuje mnijenge.
Hakuna kitu kama hiyo, ni movie. Hiyo ni kipindi.
Kipindi tu.
Sonko anazitaka vipindi. Yenyewe hizo ndio vipindi. Tuko vipindi Kenya, si kuzuri.
So ulifanya hiyo kazi for how long?
Karibu 4 years. At least nilipe nyumba za wenyewe. Unajua hizi nyumba za huku ni za Kwa watoto.
Uko na mtoto? Back then ulikuwa na mtoto?
Eh, ndo nianze hiyo kazi nilikuwa na watoto, nilikuwa na break up ya marriage.
Ukiwa kwa hiyo
Ikabidi mam nijikute tu nifanye kazi, but siwezi sema hiyo kazi haijanisaidia.
Imekusaidia.
Juu kama ilikuwa nalipa nyumba Kula, ilikuwa inanisaidia.
na watoto wanakula. So saizi nini ilikufanya utoke huko?
Unajua kuna challenge zingine, mam, unaweza pitia. Wanaume wako huko ni venye wavangi pumps. Vituko, wanaume wana vituko huku. Kwanza upate mtu amekupea thao, ni kama amebuy kila kitu kwa maisha yako.
Ni noma. Thao.
Atakuhangaisha.
Atakufuruga.
Yes, because amekulipa, uko hapo utii amalizane na wewe urudi Home.
zake. Na niulize, atakuprotect ama tu ata juu ya hiyo thao atakutumia venye anataka?
Yes. No wonder unasikia nasema na bado sichoki. Unajua kuna mwanamume anaweza kutumia virough. Hata kama umetumia hiyo protection itakusaidia. Umeelewa? No wonder unaona huku ghetto, mam, nakwambia ukweli. Si rahisi upate mtu anachukua hata mademu anawaelekeza the right way, anakwambia hata kama umepata mtu amekurape ama amelala na wewe roughly, condom ikabust, unaweza pata infection. Venye mtu anaweza kukudirect sio rahisi. Sasa unapata upate dem anaweza speak out the way I did, ama the way naifanya saa hii is not easy. No wonder sichoki na siogopi kuongea the truth. Kujiuza, watu wanajiuza na si mi wa kwanza, si ni kweli? Na kuna wengine na hakuna mtu anaongeanga ukweli challenges za hiyo job. Na hata kama siwezi sema ati mtu anaweza jiuza, unaweza pata uko mademu wako na chali 10 different na mtu anajiuza, hakuna different.
By the way, hebu hiyo hata mimi nitasema. Mimi ni example tunapeana. Sasa huyo dem na mimi niko na maboyfriend 10. 10. Na wewe uko tao.
We najiuza.
Tuko kimoja.
Different hakuna.
Different in location.
Yes.
Kwenye naifanyia.
Juu mimi naifanya kaa biashara. Saa zingine wewe pia unakatiwa na uchali na unakubali because of money.
Of course.
Different hakuna hapo. Real thing ni ile tuache kufichana na tuseme ukweli. Na hakuna msafi kwa hii dunia.
Sisi wote ni wachafu.
Hata mtu daoleke akae na bwana, huwezi jua amelala na wanaume wangapi. Umenishika? Ameaffect wanaume wangapi? Kitu nasema kama unajiuza ama kama we ni demu, you are no hero there. Juu leo lazima tukae na hawa wanaume. Tuwezi kaa bila, si ni kweli?
Eka ukweli.
Yes.
Eka ukweli.
Lazima tukae na hawa watu. Juu pia usipozaa unaambia we tasa, pia una jina kwa village kama hujazaa.
Ukweli.
But mi naweza semaje, tunafaa tuiongelelee sana sisi wasichana ngine hapo nje, Juu challenges ziko kama Kenya sahii unapata mama ana kazi, baba ana kazi, we msichana hauna kazi, unafaa ujibuyie pads, unafaa pia uvae different.
We speak out. Tusaidie wasichana wengine pale.
We ni msichana, unafaa ushuke ukuwe neat.
Kanywele, kameka.
Yeah, kama daddy ana pesa itabidi uhustle kivyako. Unapata mwingine analala na uchali because ana need ile do. Ni ukweli uongo?
Kweli.
Hapa analala na huyo chali anajikuta amezaa. Anafaa kule, anafaa alee ule mtoto, mtoto aende shule. Ajui. Unajua kuna mtu anaweza toka kwa nyumba kama teenagers, anaenda tu kulala na chali. Lazima chali hata hajatumia protection. Amepata infections, amepata hata AIDS, haezi face mother amwambie the truth.
But saa mimba itaonekana.
Itaonekana.
Infection, AIDS haitaonekana.
Infection inaonekana, mam, infection si mtu anatembea kaa bata. Syphilis ikikushika utatembea we style. Yes, huwezi vumilia, tuache kudanganyana. Kama hujai witness mtu ambaye ako na syphilis, mama, enda hosi sana.
Enyewe
At least naweza taka tuende hosi upate hao madaktari wakuonyeshe venye hizo ugonjwa zinakaa weird, eh? But naona mi nasema yenyewe kuna hospitali zingine zimetufikia huku ghetto. Pia nyi watu wa news, ma reporters, mfikeni kwa hizi mahospitali, najua mzijui. Hizi hospitali yenyewe wako na organization, at least they dress ladies. Kama ile sahii mimi wamenipea kibarua, I can't lie. At least nawasaidia kureach wasichana, hizi tunaziita hotspots kwa zile mabaa watu wanakunywa, mademu wanafanya hizi mabiashara, at least wanawafikia, wanawapea hizo protection, wanawaongelesha.
Yes.
So for you, say, current uko job?
Sahii mi niko kwa kibarua, ni job sahi.
Oh, ni kibarua, but inakulisha na watoto wako.
Yes. Yes, juu wamenichukua kama msichana wa community, at least ndo wakuwe rahisi kufikia hao madem. Umeelewa?
Nashika.
Inaitwa Dais, iko hapa Tononoka. Umenielewa? Hapo at least unaweza wanapata chance, wanafundisha hao wasichana how to use protections. Tuongee tu kwa ukweli mama. So, umeamua kufanya kazi. Kuna kazi za Mungu, hata hii yako ni ya Mungu, ndo nifikie, ndo wengine wafikie wengine na wengine. Kuna mtu anajua hii ni condom, ajui venye nafaa iraruliwe, ajui venye nafaa ivaliwe, ajui venye akishaitumia inafaa itolewe, anafaa itupe which place. Umenielewa? Tuongee tu kwa ukweli, kuna wale na kuna wazazi wa mama waezi, ukweli si rahisi kuweka mtoto wako chini, ikuwe ni kijana ikuwe ni msichana, kaibu.
Ukweli hawajui. Umuongeleshe. Kunako kaaibu.
Ni ukweli wangu iko juu hata wewe kama uko na mtoto ama mimi niko na mtoto, kuna vitu zingine naongea hapa, sifundishi wangu peke yake, nafundisha wengine.
Ukweli.
Na mi naweza sema kama enyewe maisha imetusukuma mwisho, hakuna mtu ako stable vizuri, umenielewa? Enyewe kama mtu ako na kazi mahali, unaweza pata chance hata kuandika wawili watatu, naweza furahia sana. Kwanza sisi madem tunasuffer. Mama, unaweza kuumezaa mtoto ana need kunyonya, hauna maziwa kwa matiti, uko njaa, hauna kazi. Tumechoka na kutumiwa na wanaume. Wanaume pia nyinyi mkuwe na style, mkuwe na roho, utu.
Oh. Muwe na utu.
Yes, enyewe tunawazalia, tunalea watoto. Kama niko na uchungu, niko na pain, huyu mtoto nitamlead which way?
Lakini
Pia nyinyi mtusaidie, kama tunawajali, tunawatrust, tunazaa na nyinyi, mnafaa mtupe tu ka respect tu kidogo, we need it. Na bado naongelelea juu challenges zile mi nimepitia nikijiuza mam, nikiuza mwili yangu. Kuna wanaume wanatumia mademu vibaya sana. Enyewe umeniuliza jina, umenipenda enyewe pia una haja ya kukaa na mimi, mbona unitreat viashi?
Hapana. Ah, no.
Hata kama ni kunipea doo, ai, guzwa ndugu yangu wenyewe, guzwa. Can you imagine kuna wanaume wanakupea so, can you imagine 100?
100.
Mama, ubebe tu kijana wenyewe tu akupea 100. Hiyo 100 ndio fair.
Hiyo sio ndio hujakula.
Yes. Na sahii pia unaweza enda kwa baa mama, wanaume wangapi sahii wanalewa? Wachache. Juu hakuna kazi, hakuna pesa.
Wa madem ndio wengi.
Unapata dem anaweza enda hata kwa baa kwa masiku, yani unaweza enda hata one week, unaweza pata hata client
Mmoja tu.
na huu mmoja pesa amekupea mama, yezi kuku, yani unarudisha tu, unalipa hiyo pesa deni kwa zile umekopa ndo watoto wakule. We are suffering. Unanielewa mama? Mi naweza sema mabunge wale wa mama wale wako bungeni, mi siko ubaya, mko wapi? Mtufikieni huku ghetto, at least mtuchukue tu sisi wa mama, mtufix mahali hata tuoshe hata hospitali. We need jobs.
Ama kuna hii kazi ya mikono, wafungue, washikane.
Yes, kazi kwa yeah. Wafungue hata kama ni mahali watu wajifundishe kushona, at least wafungue kampuni zingine tufanye kazi. Yes, we need help. Na kama wasipotufikia wajue venye tunapitia huku kwa ground yenyewe tunapitia,
A lot ni venye hatu hajafikiwa kuongea.
wajui venye tunapitia huku, hawajui mama. Washikane, at least wa form something good, ile wamama wanaweza saidika. Kuna mauchungu tu.
Wamama we ladies tukishikana tusaidie wamama wenzetu, ndio unajaribu kusema.
Yeah. Yeah, yes. Kusema ya hata kama umefikiwa na mahali, you have a chance somewhere, shika hata wawili watatu, umenielewa? Unawadirect yenyewe, mi nafanyanga hii na hii na hii na hii, pia wewe jifundishe kufanya hii na hii na hii. Si kwa ubaya, we are suffering.
Ukweli, ukweli.
Yes.
So kaa wewe uko na bahati, uko na kibarua.
Yes.
Kuna msichana pale, ako na mtoto, ako na nyumba. Hana mbele, hana nyuma.
Hana hata nasema ukweli, unaona venye nimeongea hivi, at least nimepata mtu amenishika mkono. Si nimekwambia nimepata job hapo kwa hospitali, nafanya hapo kibarua. Na wa appreciate sana watu wa Dais. Yes. Juu wameona yenyewe najaribu kusaidia wengine but sikuwa na uwezo. Na appreciate sana juu wamenichange, ama uoni nimechange.
Ai.
Sahii hata base ya jaba siendi. I'm not, yes, I'm busy.
Saizi uko busy. Yeah. Na the more uko busy, the more hizo vitu unaondokea kabisa.
Yes, na yes, juu mama, unajua kama uko idle utaendea jaba, juu hakuna venye utakaa mahali 10 hours mama.
Hauna form. Si utaona venye tu una hustle tu utoanishe tu mwanaume akubaie jaba kasonge sa.
Kasonge.
Lakini saa hii mam naweza enda mahali nijiongee, hata nikipata mademu, yani wananipea that chance, wananisikiza.
So unaongeleshaga mademu wa ghetto sana sana.
Na I love it. Yes, wananisikiza. Yeah. Na wananisikiza. Unajua kuna venye utaenda kuongelesha mtu, we mwenyewe unatuambia tunafaa tutumie protection nini nini nini, tufanye hivi na hivi, we una nini? Umenishika?
Nimeshika.
Yeah.
Nimekushika.
We una nini?
Uko na nini? Juu unaniambia nifanye hivi na hivi.
Fanye hivi na hivi. Juu hiyo time nilikuwa naongelesha, sina hata hizo condoms. Tatoa wapi niwape? Unajua? Lakini saa hii nafanya kazi mahali I can go there, nichukue, niwaletee.
Uchukue, uwaletee.
Hata kama wako walevi aje wananisikiza. Umenishika? At least watanisikiza. Yes.
Hey, thank you so much for sharing out.
Yeah.
I'm sure hii platform yenye tuko nayo itafikia watu wengi.
Yes.
Mademu wengi wasaidike. Wache kukaa ile rejection zone.
Yeah, wa speak out. Na hata kama wamerepiwa, wajaribu tu kufikia tu mtu mmoja. Unajua kwa hii life mimi naweza sema madem, tupendane, yenyewe tunapitia machungu. But kwa life jaribu kutafuta hata mtu mmoja tu.
Mwenye una trust.
Yes.
Yeah.
Lakini mimi naweza sema wasichana mkuwe close sana na wazazi. Mama yako, unajua mama yako unaweza mwambia siri yako hata kama atakutusi mlevi. Umenielewa? But kuna mahali atarudi chini aseme yenyewe mtoto wangu ameniambia leo, wacha nimshughulikie.
Wacha alikuwa anasema nini?
Unaona? Tujaribu teenagers mkae close na wamama, na kama unajua huwezi ambia mama everything, mjuane na mahospitali, mkueni karibu na madaktari. At least unaweza explain yourself, hata kama umesikia una feel mwili sio fiti, ama umetumia drugs umefika mwisho, kuna mahospitali zile zinasaidia watu.
Zinasaidia na una reform.
Naweza taka sana wa speak out, wajitokeze. Kuna mahospitali watu wajui, si kuna makanjo, they have counselings.
Mingi sana.
Kama hiyo nimesema dais ziko zina deal na madem kwanza, street ladies, madem wanajuza, wana deal nao madem juu wanawa counsel yenyewe watu wanapitia mama,
Ni venye watu waongeagi.
watu waongeangi, but lakini imefika mwisho tuongee.
Wanacheza chini.
Tuongee.
Tuongee, tusaidiane.
Tusaidiane.
Na mwiroreri wakwa ũrĩa ngũkwĩrĩte life ya ghetto. This, I think this the fourth segment yenye nimefanya ya life ya ghetto. Next week on Thursday nimewa promise, maboys wameni promise ni tutaanza job nao ya kucorrect garbage, tupeleke mpaka dumping site.
Tutakuwa pamoja bado.
Tutakuwa pamoja. So see you on Thursday.
Yes. Yeah.
Yeah, my aim is just focusing on the youth, young generation, tuache kujitupa.
Yes.
Mi from my side, mi nikifika situation ka hizi, mnajua siongeagi sana. Till next time, tupatane kwa ghetto.